Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Yes, ibana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Uwoya Fashion and Trend. Langu jina mimi naitwa Jimmy Godfrey, ni mmoja kati ya watu ambao wanakuletea most of variable story na mmoja kati ya story ambazo zinazidi kugonga katika masikio na vichwa vya watu wengi duniani, hasa katika huko social media, ama anazungumzia Instagram, Facebook na Twitter. Langu jina mimi naitwa Jimmy Godfrey. Usahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Moja kati ya matukio ambayo yameweza kutokea hivi karibuni ni kumuhusu AY ambaye anafahamika kwa jina la Ambwene Yesaya. Ujamaa pia alishawahi kutamba na vibao mbalimbali ikiwepo kibao cha leo leo leo, habari ndo hiyo na vibao vingi kadha wa kadha. Bila kusahau jamaa alikuwepo katika kundi la East Coast ambao lilikuwa linaundwa na Mwana FA ama Mwana Falsafa, Crazy GK na yeye mwenyewe AY. Moja kati ya story ambazo zimeweza kutufikia hivi punde ni kuhusiana na ndoa ya AY. Watu wengi wanafahamu masuperstar wengi ama mastaa wengi ndoa zao wamezifungia katika nje ya nchi, lakini sio mbali sana, inaweza ikawa ni ndani ya Umoja wa Nchi za Afrika Mashariki au nje ya Afrika Mashariki, nazungumzia huko Somalia, Dubai, whatever. Lakini story ambazo zipo kwa bongo hii sasa hivi ni kuhusiana na ndoa za mastaa ambazo wameweza kuzifunga ndani ya Tanzania hii. Kama nje ya Tanzania ni nchi za Afrika Mashariki ambao nazungumzia Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi. Ni nchi ambazo zinaunda Umoja wa Nchi za Afrika Mashariki. Lakini moja kati ya story ambayo imeweza kumake headline huko Instagram, maybe inaweza kuwa ni rumors, lakini moja kati ya story ambazo zimeweza kumake headline katika masikio ya watu wengi ni kuhusiana na ndoa ya AY, ni kuhusiana na ndoa ya AY. Lakini moja kati ya peji nyingi za Instagram za udaku zimeweza kuandika hivi yafuatayo: hili litakuwa ni pigo lingine sasa jamani. Inaonekana wabongo wengi mechi nyingi za kimataifa zinatushinda. Akaweka emoji ya kucheka. Kuanzia kwenye mpira mpaka kwenye mapenzi, amuniki wa mapenzi inabidi afukuzwe na yeye. Jamaa hajaishia hapo. Akaendelea kuandika, nyepesi nyepesi inasemekana ndoa haipo tena jamani. Mke akabeba mtoto kamwacha kaka yetu Soremba. Yaani ameloa chapa chapa kaka AY. Ubuyu ni moto, naandika huku mikono inatetemeka. Uganda tumetoka bila bila, Mombasa bila bila, na kwa ndugu yetu napo bila bila. Akaweka emoji ya kucheka. Amebaki Diamond na Tanasha tu, game bado linaendelea, limepamba moto. Bado mambo yote yanaendelea kusambaa. Sasa ni moja kati ya story ambazo zimeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii kumuhusu mtu mzima AY Ambwene Yesaya. Sasa sijajua kama swala hili lina ukweli wote, lakini tutaendelea kuletea story mbalimbali kuhusiana na entertainment. Kama vitu kama hivi vitakuwa official, nitakuletea hapa official story kuhusiana na ndoa ya mtu mzima AY Ambwene Yesaya. Hii story sio official, ni story ambazo zipo katika mitandao ya kijamii, so tujaweza kuitoa kama official kwa sababu tujaweza kufanya mahojiano na AY ama Ambwene Yesaya, na yeye hajaweza kuzilisha hilo kwa sababu ni mtu wa kukaa kimya na ni mtu ambaye vitu vyake anapenda kuvifanya kuwa private. Kwa hiyo sisi hatuhitaji kupublish tukapublish kitu ambacho ndivyo sivyo. Kwa hiyo kuhusiana na hilo tutaendelea kujuza mwanafamilia wa Uwoya Fashion and Trend. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele. Kwa tukio lolote ambalo tutakuwekea utakuwa ni mtu wa kwanza kuhabarika. Na kutakia siku njema.